Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, uweza kubonyeza kitufe hicho basi uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi wenye kurasa za mbele wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika bingwa kibabe, Mtibwa Sugar ya shuka daraja. Habari kwa ukurasa wa 22. Vigogo wakerwa kupola madaraka uchaguzi. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Flateli alivyojinyonga na alivyozikwa huko Moshi. Ni askofu huyo aliyejinyonga Flateli na kuzikwa huko Moshi. Habari yake yuko ukurasa wa pili. WUWT LHRC wamvaa Christian Paul Makonda kwa udhalilishaji. Habari kwa ukurasa wa 3. UWT ya mkanga Makonda kwa Kinana. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Wamachinga. Daktari Samia Suluhu Hassan, Afrika inaendelea kutokomeza mitutu. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Wamachinga. Mchengerwa aagiza watumishi pembezoni kupewa stahiki zao. Habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hili la Wamachinga. Daktari Philip Mpango kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan uapisho wa rais mteule wa Komoro Azali Assoumani. Habari ukurasa wa 3 katika gazeti hilo. Machinga katika spoti, michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika bingwa. Habari kwa ukurasa wa mwisho kabisa huko nyuma katika gazeti hili la Wamachinga, na ndio limebeba kurasa kubwa kabisa ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari picha zikituonyesha wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika wakishangilia na kocha wao huyo Miguel Gamondi, huku Stephane Aziz Ki akishangilia na Maxi Nzengeli. Faisal jino kwa jino, ufungaji bora ligi kuu nchini Tanzania. Coastal Union yakata tiketi ya michuano ya CAF. Habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari wenye kurasa zao za mbele wanasema serikali kurejesha miundombinu iliyoathirika na mvua. Kassim Majaliwa. Ni serikali imeamua kurejesha madaraja yaliyoharibika na mvua huko Lindi. Kassim Majaliwa akisimama moja kwa moja, waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Kassim Majaliwa anasema sasa serikali inasimama kidete kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mvua. Mchengerwa aagiza stahiki za watumishi zilipwe kwa wakati. Habari kwa ukurasa ni wa pili. UWT wavunja ukimya kauli ya Makonda. Habari kwa ukurasa wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan, baraza la amani la usalama Afrika lango muhimu kukuza amani na ulinzi. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika asherehekea ubingwa wa ligi kuu mara ya 30. Habari kwa ukurasa wa 22. Manchester United wamtimua kocha Erik ten Hag. Ni klabu ya Manchester United iliyo na makazi yake huko nchini Uingereza imemtimua kocha wake mkuu Erik ten Hag, japokuwa wameweza kushinda kombe la FA. Borussia Dortmund wanogewa na Sancho. Ni Borussia Dortmund imenogewa na mchezaji wa Manchester United Jadon Sancho ambaye yuko kwa mkopo katika klabu hiyo ya Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani. Katika michezo Nipashe wenyewe wanatuambia Ten Hag sina uhakika kubaki. Ni kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag mwenye asili ya Uholanzi anasema ana uhakika kama anaweza kabaki na kubakia katika nafasi hiyo ya kuinoa klabu ya Manchester United. Habari yake iko ukurasa wa 22. Aziz Ki anogesha sherehe vita yake na Feitoto ya Korea. Mtibwa Sugar ya shuka rasmi daraja. Habari iko ukurasa wa 22. Nipashe katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia viongozi waanika vikwazo amani na usalama Afrika. Habari iko ukurasa wa pili. Akijinai kitanzi kamanda polisi. Habari iko ukurasa wa 3. ACT ya komaa wajumbe wa tume uchaguzi kuachia ngazi. Habari iko ukurasa ni wa 3. Michezo na burudani wenyewe wanatuambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atoa kauli ya ulinzi. Rais wa Yanga sihudhurii kwenye mechi tu, mpaka mazoezini nipo ili kuwatia moyo Wachezaji. Ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa Engineer Hersi Said amesema hudhuri kwenye mechi tu, bali anakwenda hata mazoezini. Kocha Ten Hag kwa heri Manchester United, habari yake iko ukurasa wa 22. Chelsea haijakata tamaa kumnunua Roberto De Zerbi. Ni klabu ya Chelsea haijakata tamaa kumleta kocha mpya Roberto De Zerbi kuinoa klabu hiyo msimu unaofuata 2024-2025. Tanzania yetu wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia apokea tuzo maalum maadhimisho miaka 20 Baraza la Amani na Usalama Umoja wa Mataifa, habari kwa ukurasa wa pili. Kassim Majaliwa wataka wananchi wachangie fursa ya kilimo, habari kwa ukurasa wa 4. Kinondoni watakiwa kujitokeza fursa udondoshaji maji taka bure, habari kwa ukurasa wa pili. Mwana Spoti wenyewe katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia hii sasa sifa, klabu ya Dar es Salaam yachukua ubingwa wa 30, habari yake iko kurasa ni wa pili katika gazeti hili la Mwana Spoti. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako safi kabisa. Hapo unachotakiwa ni neno zuri limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa ufuatilia. Uweze kulibonyeza neno hilo, basi uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukran.